Allah wakati unamuasi wewe anakupa neema aina sita. Kuna mambo sita Allah anakupa wewe mwenyewe hujui. La kwanza kwamba ni halim, amekuwa mpole kwako. Lau arada laqasama dhahraka indama ta'si, amekuwa mpole na ingelikuwa angetaka angekuvunja uti wako wa mgongo akakuulia mbali. Sasa nakwambia mja wangu, mimi nimesema wala taqrabu zina, wewe ndo unakwenda tena unaisafiria mara nyingine tena unaitafuta kwa hali na mali, kwa nguvu zote. Basi pale unapokifanya kile kitendo angekulia mbali Allah, lakini nini? Yahlumu alaika, amekuwa na upole juu yako. Wewe unasema una enjoy na yeye hakufanyi chochote. Hiyo ya kwanza. Anasema ya pili, yun'imu Allahu alaik, ndani ya matendo unayoyatenda machafu, yunzilu Allah alaika ni'am, Allah anakupa neema. Neema unaona, una nguvu, una afya, una siha. Hayo machafu unayoyafanya, ingekuwa huna nguvu, huna siha, huna afya, usingeyasafiria, usingeyaendea, usingeweza hata kuyafanya, usingeweza. Si siha yako ndo imekughuri mpaka ukenda ukalewa. Ungekuwa uko kitandani mahatuti, ungetafuta ulevi. Si miguu yako hii alokupa Allah ndo ilikupeleka? Si macho haya alokupa Allah ndo alokuonyesha yakakupeleka? Angalia neema ngapi anakupa ndani ya unamwasi, na neema anakupa bado unapumua. Allah si ange block hizo pumzi, mkupuo huo ukablock mara moja, wewe ukakata kabisa wakati wa kumwasi, lakini unamwasi huku unapumua vizuri. Lakini pia kitu kingine, annahu yasturuka jalla jalaluhu, Allah anakustiri. Unayafanya mambo ya kupwa na ya kujaa. Kiswahili cha kwetu, yani kupwa ni yale maji yakishaanza kutoka baharini, kujaa yake, yani we una madogo na makubwa. Tuna mengi tunafanya, na lau Allah angeyakashifu kila mmoja akayaona ya mwenzake, lama jalasna, tusingekaa pamoja. Lama jalasa ahadun ahada, ingekuwa yale machafu tunayoyafanya yanatoa harufu, ingekuwa yale madhambi tunayofanya tunaandikwa na alama. Lakini ya Allah anatustiri, tukionana bado tunaonana watu wazuri, malaika. Naam. Na mara nyingine mtu mbaya kweli kweli kwako wewe pia humjui. Malakun karimun fi madhharihi shaitanun rajimun fi makhbarihi au fi makhbaihi. Inakuwa hivyo wanadamu, lakini subhanallah, maasi na madhambi Allah anatustiri sitara kubwa. Kwa hiyo amekuwa halim, amekuwa mun'im, amekuwa sitir ndani ya kitendo kimoja hicho hicho, lakini anakustiri. Lakini kitu cha nne, wakati wewe unafanya dhambi zako, annahu yaftahu laka abwaba tauba, milango ya toba yote anakufungulia, anakuambia hii iko wazi kwa ajili yako. Kama ni mchana anakufungulia usiku, na kama usiku wakati wowote, tena bila ya kukuambia kuna sharti fulani. Ukitaka wewe utubu kwangu, basi itabidi uende zako Maka kule kwenye mji mtukufu, au uende zako siku ya hija. Hata nyumbani kwako rudi kwa Allah, hata msikitini kwako rudi kwa Allah, hata shambani kwako rudi kwa Allah. Milango ya toba iko wazi. Tena Mtume anatuambia ma lam yugharghir, yani mlango huo uko wazi maadamu roho haijafika nafasi yake ya mwisho. Wewe wakati wote unarudi kwa Allah. Fataha Allahu alaika abwaba tauba, milango ya toba iko wazi. Naam, ndio maana anasema walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqq wala yaznun waman yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al'adhabu yawma al-qiyamati wa yakhludu fihi muhana illa man taba wa amana wa 'amila 'amalan salihan. Illa man taba, atakayetubu atasamehewa makosa yake. Kwa hiyo yaftahu alayhi, yaftahu laka abwaba tauba, milango ya toba amekufungulia Allah, uko wazi. Na jambo lingine, Allah subhanahu wa ta'ala yubaddilu Allahu sayyiatika hasanat, Yani hayo maasi na makosa yako Allah anayachenja na yabadilisha, yanakuwa mema na mazuri. Ndio katika hiyo hiyo aya inasema illa man taba wa amana wa amila amalan saliha ulaika sema yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, hao watabadilishiwa maasi, makosa, madhambi yao yatakuwa ni mathawabu chungu nzima. Kitu cha mwisho katika neema sita anazokupa Allah, asema Allah subhanahu wa ta'ala yuhibbuk, anakupenda. Kwa nini nisema yuhibbu tawabin? Allah anawapenda wenye kutubu. Kwa ndugu yangu, hii nafasi yako Mwenyezi Mungu amekupa uwezo, mdomo unao, nafasi unayo, hususan hii Ramadhani. Ndio maana dua kubwa tunaomba, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Hii ndio ilofundishwa wakati Bibi Aisha anamuuliza Mtume, nikiyakinisha kwamba Lailatul Qadri labda ndo madhanna leo hii, nifanye nini, niseme nini? Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Hakuna celebration kubwa kama mtu kusamehewa makosa yake na madhambi yake.